Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na elimu nyingi sana, na yeye haswa ndiye mwenye elimu yake, na ushahidi wa hilo anasema, mimi nimetumilizwa hali ya kuwa ni mwalimu. Huwezi ukawa mwalimu kisha ikawa huna ukijuacho, itakuwa ni sifa iliyomkosa mausufu. Lakini ukiisoma Qur'ani aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu kubwa iliyomtaja na kumsifu imemtaja katika upande wa tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko juu ya kilele cha tabia tukufu. Pamoja na wingi wa elimu, lakini hakuna aya hata mmoja inayomsifu kwamba wewe unajua sana ukuti. Lakini utakuta anaambiwa aombe elimu, wa qul rabbi zidni ilma, lakini una elimu hakuna. Hata kuna sehemu, kuna baadhi ya aya utaona zinaonyesha kabisa kwamba yeye pamoja na elimu nyingi, lakini alipokea wa innaka latulaqa alquran min ladun. Nimeanza hivi kuonyesha kwamba kama wanavyosema mashake zetu wa tasawuf kwamba mzunguko wote wa tasawuf ni tabia. Utakayemuona amekuzidi katika tabia, ujue ndio amekuzidi kwenye tasawuf, na ukiona alokuzidi kwenye tasawuf ndio amekuzidi kwenye tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile anasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa hiyo dini hii ni tasawuf, makarim al-akhlaq, imeletwa kukamilisha maadili, imeletwa kukamilisha tabia njema tukufu tukufu. Kwa hiyo soma utakavyosoma, elewa utakavyoelewa, ukikosa tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema kwa kinywa kipana, wewe hujauelewa Uislamu. Ila twendeni tukazisome tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishazijua vizuri, kilichobaki sasa sisi twende tukaishi na watu kwa tabia zetu. Mtihani uliokuwepo sasa, hatuzisomi tabia zetu kama alivyozileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata tukizisoma tabia zetu bado kuna tabu ya kuishi na watu kwa tabia zao, badala ya sisi kuwaonyesha wao tabia zetu. Sijui nirudie hapo. Unaweza kuwa umesoma vizuri tasawuf, unaijua na makamati zake zote, ima zile 3 au zile 7 au 14 au 21 kama wanavyosema katika vitabu vya tasawuf, makamu zile, lakini ikawa umeziacha katika vitabu na ukawa unachukuliwa na watu kwa tabia zao. Shekhe mzuri, lakini huna tabia za kitasawuf. Tunasema kwa kinywa kipana, bado Uislamu wako una matata. Kwa mfano, katika makamu za tasawuf kuna ikhlas. Wengi tunafeli katika kuyafanya majambo yetu kwa kuchunga ikhlas. Tunafanya ima tuwaonyeshe watu uwezo wetu, au tunafanya watu waseme sisi tunajua. Tumefeli ikhlas.
Katika tasawuf na makamu zake kuna mahaba, kupendana. Hatuna tabia hiyo, nachukiana sana, tunatafunana tafunana, tunaishi kama alivyosema mmoja, lamma kana waddu nnasi khibban jazaitu ala ibtisamin bibtisami. Kwa vile sasa maisha ya watu na mapenzi yao ni hadaa, basi anasema akinichekea mtu na mimi namchekea, kwa na tunachekeana kichina china. Uongo samahani. Tena tunatunzana la la la, lakini ukikaa una chochote unamsema uliomtunza. Tunasema kwa kinywa kipana bado. Katika tasawuf na makamu zake kuna makamu ya tawakkul, kutawakali kwa Mungu. Wallahi hapo pia tumefeli, hatumtegemei tena Mungu. Hivi kuna watu wakiinuka hapa wanakwenda Kisiju kwa babu, yaani mipango yake yote Kisiju. Simuelewi mwenzangu na simuelewi babu msemaje, na babu anakutengezea miundo mbinu, anakupiga. Tumsali Mtume Muhammad. Katika tasawuf na makamu zake kuna makamu ya sabr, kusubiri, kwa maana zote za kusubiri. Mabwana, sasa hivi hatuna subira kabisa, hatuna subira kwa maana ya kuvumilia, na wala hatuna subira kwa maana ya kungojelea. Tumsalie Mtume Muhammad. Nirudie hapo, hatuna subira kwa maana ya kuvumilia. Mtu ukimfinya kidogo tu utamwona kelele zake. Wengi hapa tuko madarueshi, hatuwezi tena kusomesha kwa sababu ya kutosubiri mishahara. Tingisheni vichwa kidogo. Mashehe wote, kila shehe unamuona mbio, subira hakuna. Wazee wetu walisubiri sana, tasawufu imewajaa, hawakubabaika, walifanya kazi mpaka leo zawaya hizi zimebaki, lakini hawakuwa wanapata chochote. Basi wao walikimtizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasawuf, Mungu na Mwenyezi Mungu aliwafuata pale pale. Niwaambie, ikiwa Mwenyezi Mungu anamfuata muuza mchicha akampa riziki yake, hawezi Mwenyezi Mungu akamwacha mwenye kudumu na Qur'ani yake akaifundisha na akampa riziki yake. Huyu atakuwa Mungu wa maboksi. Lakini Mungu Jalla Jalalu, ukiishika Qur'ani yake ukashika mipango yake, anakuja hapo hapo. Tasawuf. Nimalize, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu za kitasawuf, na wala tusende kuishi nao kwa tabia zao. Hii iandike, yote unaweza kuyaacha, lakini hichi kichukue. Kwa mfano, ndio mwisho hapo sasa. Wakati tuliokuwa nao huu, zinajitokeza tabia nyingi za ovyo ovyo, sizo alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sizo. Na baadhi yetu watu wanaishi na tabia hizo, tunaishi kwa tabia tena kwa kuziona mitandaoni au kwa kuzisikia, tukaishi na watu jamaa kwa tabia zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analizungumzia hili, iyakum wal imaa, cheni kuigaiga tabia za watu. Taquluna, mnasema in ahsana nnasu ahsanna, wakifanya watu vyema na sisi tutafanya, tunafanya vyema. Wa in dhalamu dhalamna, wakitukana na sisi tunatukana. Mtume bal wabtunu, katika riwaya ala anfusikum au bal wabtunu anfusakum, jishikeni, ishini na watu kwa tabia zenu. In ahsana nnasu an tuhsinu maahu, wakifanya vyema na nyinyi fanyeni vyema na wao, lakini wakiharibu nyinyi rudini katika wema wenu. Wakitukana nyinyi msiwatukane.
La mwisho. Changwaru. Msitukane kwa sababu watu wanatukana. Bwana mmoja alioijua vizuri hadithi hii na mambo haya ya kitasawufu haya, labda leo niwaambie kitu kimoja. Kila ukimsikia mtu anapinga tasawufu, ujue ana uyahudi katika kichwa chake. Umemuingia. Kila ukiona mtu anapinga tasawufu, hajaisoma, na wallahi ana uyahudi katika ubongo wake kabisa. Kapenyezewa penyezewa, anajikuta tasawufu, anakuita msufi huyo. Ni msufi. Mimi nazungumza oh, Sheikh Said, tasawufu inazungumzia kupendana, tasawufu inazungumzia zuhudi, tasawufu inazungumzia kutawakkal, tasawufu inazungumzia ikhlas, inazungumzia kusubiri, raja, vitu 21 Sheikh Singa anajua ndio tasawufu. Afu haifai, ujue ana uyahudi kwa mbali, yeye mwenyewe hajijui. Bwana mmoja alipita pahala kwenye kijito hivi, akamwona nge. Nge ujanja wake nchi kavu, sio kama chura, hawezi kuogelea. Ikawa anachukuliwa na maji. Ikamjia hadithi ya Mtume Muhammad, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wahurumieni walioko humu duniani na Mungu ndiye atawahurumia. Hadithi ya Mtume swalla sallam ala al-umum, arrahimuna yarhamhumur rahman. Ni hadithi za tasawufi. Wenye huruma Mungu anawahurumia. Mwenye tasawufu hiyo hadithi anatembea nayo wallahi. Ikashuka kama nge anachukuliwa na maji, akasema ningekuwa chura huyu ningemwacha, kwa sababu chura huyu ndo kazi yake kukata maji, lakini nge atakufa. Akapeleka mkono amchukue nge, ajui kawaida nge, akamgonga. Anataka kuokolewa, lakini hajui hiyo, akamdunga, akarudisha mkono. Mtu wa tasawufu anayo sura yake. Khudh min alqur'ani ma shi'ta bima, chukua katika Qur'ani utakacho kwa utakalo. Akakusomea kidole chake Qur'ani kikapoa, akampelekea tena kumuokoa, akampiga mara pili, akakisomea tena, akawa anajipanga kumuokoa kwa mara tatu. Kukawa kuna kijana hana elimu za kitasawufu, akamwambia mzee, una akili? Mimi niko hapa na kuona bwege wewe babu, vipi? Hana heshima. Akakugonga mara ya kwanza, akakugonga mara ya pili, wewe bado tu naye. Akamtizama yule mzee, akamtazama, akajitayarisha safari, akamkamata pap, akamrusha pembeni, akamuokoa. Akamwambia, kugonga watu unge ni tabia yake, kuokoa vidudu mimi Muislamu ni tabia yangu. Sijui mmeelewa eh? Sikugombana naye kwa sababu ile ndiyo tabia. Mimi Mtume ananiambia niishi na watu kwa tabia zangu. Tabia yangu mimi, irham yarhamukum man fis sama, arrahimuna laisa minna man lam yarham wa yuwakkir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.